Leo nakuletea movie moja hivi inamzungumzia huyu mwalimu. Nini kilipelekea hadi kuzama katika penzi la huyu jamaa? Huyu bidada bwana ni mwalimu wa mtoto wa huyu jamaa, kwa jina anaitwa Madam Rosie. Ndipo leo akaamua kumtembelea bwana mkubwa. Ni kipi kilichomkuta madam huyu baada ya mke wa jamaa kurudi kutoka safari? Endelea kuwa na mimi storyteller wako Alpha King. Ndipo stori yetu inaanzia katika shule moja hivi. Hapa tunamwona Madam Rosie akiwa anazungumza na huyu mtoto. Si ndipo akamuuliza bwana, mbona umekaa mpaka sasa hivi hapa shuleni? Ndipo Jenny akamwambia madamu wake, nipo namsubiria baba. Madamu alishangaa sana, mpaka muda huu, muda umeenda kweli kweli, ni kipi anakifikiria juu yako? Bila kupoteza muda, si ndipo Jenny akaamua kumpatia namba babake madamu wake. Baada ya namba kuandikwa, mara simu ikapigwa. Cha kushangaza zaidi, simu ikawa haipatikani. Ndipo Madam Rosie akamwambia bidada, simu ya baba yako haipatikani, ni nini tufanye na muda umeenda sana? Ndipo Jenny akamwambia madamu wake, ofisi ya baba anapofanyia kazi na pafahamu, waweza kunipeleka ukaniacha pale pale kwake. Lakini huyu mtoto akawa na wasiwasi sana, alimwangalia madamu wake kisha akamwambia, lakini sikuamini. Madam Rosie akamtazama kisha akamwambia, we mtoto, mimi ni mwalimu wako. Lakini Jenny akamwangalia tena mwalimu wake kisha akamwambia, nina njaa sana, twende unipeleke. Movie yetu inatupeleka katika ofisi ya bwana David. Hapa tunamwona Madam Rosie akiwa anaongea na huyu sekretari, samahani, mimi ni mwalimu wa huyu mtoto, ninaweza kuonana na baba yake? Ndipo mfanyakazi wa bwana mkubwa akamwambia Madam Rosie, hapana, kwa sasa ana wageni, hawezi kuonana na mtu yeyote. Madam Rosie alishangaa sana, kisha akamwambia, huyu ni mtoto wake, hata kama ni mtoto wake nimeshakwambia ana wageni, hebu usinisumbue. Madam Rosie alibaki na kutafakari, kisha alimuuliza Jenny, ofisi ya baba yako unaifahamu? Ndipo Jenny akamwonyesha kwamba ni kile pale. Madam akamwambia Jenny, tunaweza kwenda. Baada ya Jenny kufika ofisini kwa baba yake, alimkimbilia baba yake na kumuagi. Madam Rosie kupoteza muda, hakuangalia mazingira wala watu waliowakuta pale. Kisha alimwambia mzee baba, unategemea nini kumkalisha mwanao muda mrefu tena bila matumaini yoyote? Kumbe umekaa huko busy na mambo yako, huku mwanao anakusubiria kule shuleni. Bwana mkubwa Devi alimuuliza, wewe ni nani? Kwa haraka haraka Jenny alimkonyeza baba yake, huyu ni mwalimu wangu wa darasa. Baada ya bwana mkubwa kutambua, alimwambia madam, unaweza kupangilia mipangilio ya ofisi yangu kisha nikapata muda sahihi wa kumfuata mwanangu shuleni? Madam Rose alimwambia, acha masiala, huyu ni mwanao, kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa kujali damu yako. Mara ghafla Jenny pia akamwambia baba yake, ni kweli baba, nimekaa muda mrefu sana hadi nikahisi njaa ikaniuma vibaya mno, ndipo mwalimu akanionea huruma akanileta. Madam Rose pia akamwambia, kumbuka huyu ni mwanao, wewe ni baba, tambua nafasi ya baba katika familia. Baada ya siku moja kupita, leo ni asubuhi, tunawaona wanafunzi wakiwa wanakuja shuleni. Tunamuona David pamoja na mwanae Jenny, lakini wakati huo David akiwa anaweka sawa nywele za binti yake. Kisha mwalimu alimuuliza, aliyekutengeneza nywele ni nani? Jenny alimjibu mwalimu wake, ni baba yangu ndiye aliyenitengeneza nywele. Lakini bwana mkubwa David alimwambia binti yake, mbona mwalimu wako anakufuatilia sana? Madamu akashangaa sana kusikia kauli tata ikitoka kinywani mwa bwana mkubwa Devi. Ndipo madamu akamwambia, ni mwanafunzi wangu, inanipasa nifuatilie kila jambo. Bwana mkubwa naye akamwambia madamu, kwani nimefanya vibaya kumtengeneza mwanangu nywele? Alafu kingine, niliongea sana na mwanangu kuhusu wewe, inaonekana wewe ni madamu mmoja mzuri sana. Madamu alishangaa sana, kisha akamwambia bwana mkubwa, okay sawa, ni vizuri sana, mimi pia nitaongea naye, nategemea mwaka huu utakuwa baba bora wa mwaka. Baada ya muda, tukiwa darasani, tunamwona madam akiwa anagawa mitihani kwa wanafunzi yote. Kuweni makini sana, hakikisha unaandika jina lako juu ya karatasi kabla hujayajibu maswali. Kweli bwana. Baada ya muda, kila mwanafunzi alikuwa bize kujibu maswali kutokana na uwezo jinsi alivyokuwa amejisomea. Tunamuona mtoto Jenny akinyosha mkono, kisha madam akamwambia, ndiyo, waweza kukusanya karatasi yako. Madam aliangalia karatasi ile kisha alishangaa sana. Leo bwana mkubwa anaitwa shuleni, anapewa majibu ya mwanae jinsi maendeleo yake ya shule yanavyoendelea. Madam Rosie alimwambia bwana mkubwa, mwanao mtihani wa kwanza aliumaliza na dakika 20, mtihani wa pili aliumaliza na dakika 10, na maswali yote aliyajibu kwa ufasaha zaidi, na katika wanafunzi wote darasani yeye ndio amekuwa mwanafunzi bora. Baada ya mazungumzo hayo, Madam Rosie pamoja na bwana mkubwa huyu walijitenga binafsi, yani wao wawili tu. Kisha Madam Rosie alimwambia, mwanao ana uwezo mzuri sana na akiandaliwa vizuri, hakika mwezi ujao mtihani unaofuata atafanya vizuri kushinda mashule mengine. Ndipo bwana mkubwa akamwambia madam, ni kweli unachokisema, maandalizi yanatakiwa.
Ndio, lakini mimi wakati wote niko bize. Bwana mkubwa alijiuliza sana, lakini mwisho wa siku alipata majibu sahihi. Alimwambia madam, yawezekana ukaweza ili swala, nipo tayari kukulipa kwa pesa yoyote ile, kikubwa uwe karibu na mwanangu. Ndipo madam alimtazama sana bwana mkubwa, kisha akamwambia, ni sawa, nimekuelewa kabisa, nitakuwa nakuja siku ya Jumamosi, ila itakuwa ni mida ya jioni. Kweli bwana, leo jioni ikafika, tunamwona madam akiwa mlangoni kwa mshikaji. Mara bwana mkubwa anamwambia, ni masaa 3 yameshapita, yani umechelewa sana. Ndipo Madam Rozi alijitetea tetea pale, lakini bwana mkubwa hakujali hayo. Alimwita mwanaye kisha akamwambia, mwalimu wako ameshafika. Jeni alipofika alifurahi sana kumwona mwalimu wake. Ndipo bwana mkubwa akawambia, muwe na siku njema na masomo mema. Ye bana akaamua kuondoka. Baada ya muda tunarudi kwa hawa ndugu wawili wakiwa wanaendelea na masomo yao. Madam alimfundisha mambo mengi sana bidada Jeni. Wakati huo masomo yakiwa yanaendelea nyumbani, huku tunamwona bwana mkubwa akiwa amekaa baa akiwa anaongea na mke wake. Kumbe hao jamaa walikuwa na mgogoro na mke wake. Alimpigia na kumwambia, mwanao amekumisi, yahitaji urudi nyumbani. Lakini bi mkubwa hakumuelewa kabisa huyu jamaa. Kisha jamaa alibaki na mawazo sana, alibaki kunywa tu pombe. Tunamuona Devi akiwa amefika nyumbani. Ndipo Madam Rozi alimlukia na kumwakia sana huyu jamaa, hivi wewe mambo gani unafanya wewe? Huu ndio muda wa kurudi nyumbani? Lakini aligomba sana. Lakini bwana mkubwa aliingia ndani. Baada ya muda tunamwona bidada huyu alikuwa anajari sana, sio kwa mtoto wake tu, hata kwa bwana mkubwa alionyesha kumjari sana. Alichukua maji ya kunywa na kumpatia, kisha akamwambia, Mr. Devi, una mtoto mmoja mzuri sana, ana akili, hivyo ya kupasa ukae naye karibu ili afanye vizuri katika masomo yake. Ndipo bwana mkubwa akamwambia madam, ni kweli unachokisema, lakini kuna mambo yananichanganya sana akili yangu. He, si ndipo madam akashtuka akamwambia, waweza kuniambia au mama yake na Jeni ndio anayekusumbua? Ndipo bwana mkubwa akamwambia bidada, usijali, yule kwa sasa hayuko na sisi. Baada ya mazungumzo hayo, Madam Jeni aliondoka. Siku sio nyingi, baada ya muda kupita, siku zinakwenda, madam kama kawaida yake anakuja usiku kumfundisha huyu mtoto. Leo bana, madam akawa amenogewa na somo. Aliposhtuka alijikuta muda umeenda sana, ndipo aliamua kukusanya vitu vyake ili aweze kuondoka. Ndipo bidada akawa anamwaga mshikaji. Devi akamwambia, huwezi kuondoka, usiku umeshaingia sana, huoni kama ni hatari kwako? Na mimi gari yangu mafuta yamenishia, au kama vipi basi ngoja niagize usafiri, muda si mrefu utakuja, wewe kaa usubirie tu, muda si mrefu. Kweli bwana, bidada akakaa akasubiria usafiri, lakini wakati huo nje mvua ikawa inanyesha kubwa sana. Lakini baada ya chakula akawa anaosha vyombo, si ndipo bwana mkubwa akaamua kumfuata jikoni, kisha akamuuliza bidada, upo sawa kweli? Ndipo Madam Rozi akamwambia bwana mkubwa, nipo sawa, lakini ninawaza sana, sijui mama atanifikiriaje nyumbani. Mara tu kwa bahati mbaya bidada akajigonga akaangukia mikononi mwa mshikaji, ndipo macho yakatazamana. Ndipo bwana mkubwa bila kuchelewa mkono akawa ameshaupitisha kwenye fremu ya bidada. Madam Rozi alimtazama sana bwana mkubwa. Bwana mkubwa pia naye bila kupepesa macho alimtazama sana bidada Rozi. Midomo bwana ikaona aibu na yenyewe pia ikaamua kugusana, yani kusalimiana. Hawa ndugu wawili bwana, kumbe akili zikawa zimewatoka. Madam akashtuka akamuuliza mshikaji, kwa nini tumeamua kukisiana? Baada ya akili kurudi tu, Madam Rozi aliona kabisa amekosea, ndipo aliamua kuchukua vitu vyake kwa ghafla ghafla na kuondoka. Lakini mshikaji akamwambia, wewe unakwenda wapi usiku huu, unaenda wapi wewe? Lakini bwana mkubwa alipojua amekosea, si ndipo akaamua kunyenyekea kwa bidada. Samahani bwana, najua umekasirika kwa sababu nimekubusu. Lakini bidada Rozi alimwambia, hapana, nilikuwa nahitaji kuwahi tu kwa sababu muda umeenda sana. Ndipo bwana mkubwa akamwambia Rozi, hapana, siwezi kukuruhusu kuondoka, mvua inanyesha sana kubwa huko nje. Baada ya mazungumzo hayo, bidada huyu aliamua kulala. Ndipo mshikaji akamgongea mlango, akampelekea nguo yani ya kubadilisha pamoja na taulo. Baada ya kumkabidhi, Devi aliondoka, lakini bidada akamuita, samani, naomba unifungue zipu yangu. Bwana mkubwa naye bila kujali aliamua kumfungua. Mara ghafla si ajali ikatokea. Bwana mkubwa akaona huyu anautaka hapa, nisiongee kitu, niwachie wenyewe waendelee na mambo yao.
Nimezama ghafla kwenye penzi langu, hawezi kuelewa jinsi nilivyo.
Baada ya mapambazuko tunarudi nyumbani kwao na bidada Rozi. Tunamwona mama yake anamuuliza maswali, kwa nini jana usiku hujarudi nyumbani, au kuna kitu kinaendelea kati yako na yule mwanaume? Ndipo bidada Rozi badala ya kujibu alibaki tu kupepesa macho, akamwambia mama yake, mama, nahitaji kujiandaa kwani nahitaji kuwahi kwenda shuleni. Movie yetu inatupeleka mbele tena sehemu tulivu sana. Tunawaona watu wawili hao, Madam Rozi pamoja na bwana mkubwa Devi. Kwa kuwa kulikuwa na maua mezani, ndipo Madam Rozi akamuuliza Devi, haya maua ni ya nani? Devi akamwambia, haya maua nimeyakuta tu na mimi sielewi ni ya nani. Bwana mkubwa akamwambia madam, unaonekana ni mwelevu sana. Ndipo Madam Rozi akamwambia bwana mkubwa, ni kweli nina muda mrefu sana sijaingia katika mahusiano. Bwana mkubwa akashangaa sana, kisha akamwambia, sasa umeingia. Baada ya muda ya mtoko waliokuwa wameutoka usiku huu, wakaamua kurejea nyumbani kwa bwana mkubwa. Baada ya kufika ndani, si ndipo ajali ikatokea na haya magari yakagongana. Bwana kumekucha. Asubuhi kulipopambazuka, tunamwona bidada, yani mke alali wa bwana Devi, akiwa amesimama mlangoni, yani ndani mwa Devi. Huku nako tunamwona bwana mkubwa Devi akiwa anamteremsha bidada Rozi. Madam Rozi alishangaa sana, alimtazama bwana mkubwa, lakini wakati huo David alimwambia, wewe unafanya nini hapa? Mke wa Devi akamjibu, ni mimi mwili na damu, bila shaka umeshangaa kuniona ukaamua kuniweka mbali kabisa, kwa kuwa umeshapata mtu wa kukupashia kitanda joto. Mke wa Devi alicheka sana alipowatazama watu hawa. Madam Rozi alibaki kujiuliza tu, kwa nini imekuwa hivi? Mara ghafla Madam Rozi aliondoka kwa jaziba sana, kwa kitendo alichofanyiwa ni kama ameaibishwa vile. Lakini baada ya muda tunamwona bwana mkubwa akiwa anamuuliza mke wake, imekuwaje leo umerudi kwangu? Ndipo bidada akamwambia mme wake, unaniuliza maswali gani? Hapa ni kwangu na wakati huo wewe ni mume wangu. Mara David alishangaa sana, kisha akamwambia, unakumbuka siku zile uliponiambia kwenye simu unahitaji talaka ya ndoa? Inakuwaje leo uniite mume wako? Huyu bidada bwana akaona isiwe kesi, asiongee maneno matupu bali na vitendo pia vifanyike. Sasa akaamua kumpeleka mume wake chumbani ili mahakama ya familia ihukumu kesi hiyo.
Kwa macho yako dunia inazima, nashindwa hata kupumua, moyo wangu unasisimka. Nimezama ghafla kwenye
Baada ya siku mbili tatu hivi, bwana David aliamua kumfuata bidada Rozi, kisha akamwomba msamaha kama wote, lakini kwa uchungu aliokuwa nao bidada Rozi aliamua kumpa stori fupi kuhusu maisha yake ya nyuma. Nilipitia maumivu makali sana miaka 10 iliyopita, sikutamani kabisa kuingia kwenye ndoa, lakini kwa leo naomba nikushukuru sana kwa kunikumbusha tena majuto na maumivu makubwa sana niliyoyapitia nyuma. Hakika maneno hayo yalimuumiza sana Devi, lakini kwa kuwa alikuwa ameshamfukuza mke wake na kumpatia taraka, alibaki katika mawazo mazito sana. Ndipo alianza kukumbuka mambo mengi aliyoyafanya na Madam Rozi. David alitumia gharama kubwa sana na muda wake mwingi kuweza kuweka mambo sawa, kuiunganisha hii familia na kuwa pamoja. Ina maana David pamoja na huyu bidada waliamua kuoana wakaishi kama familia, yani mke na mume. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification ya kila movie tunayoiweka. Ni mimi storyteller wako Alpha King.
Nimezama ghafla kwenye penzi langu, hawezi kuelewa jinsi.